Tatizo kubwa linalodaiwa na wakulima hawa ni uanzishwaji wa sheria za matumizi ya maji katika mradi huu wa Perkerra na kuwanyima nafasi wakulima wanaomiliki mashamba nje ya mradi. Wanadai hatua hiyo ni ubaguzi ambao utawanufaisha wakulima wachache tu.
Tangu juzi ameanza mitaro haijachimbwa purposely so that the water will not ama watu wasipate maji huko chini. Ile hasara sasa tumepata kwa sababu ya mitaro haijachimbwa hapa, ya maji haifiki, maji inakatwa huko mbele. Ile hasara tumepata leo ni kubwa kushinda hata vile siku ya kila siku.
Wakizungumza eneo la Loropil, Baringo Kusini, wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Ilchamus Wesley Lekakimon, wakulima wanasema hawatambui uongozi mpya hadi madai yao yatakaposhughulikiwa.
Wale wataleta taharuki na kulete ugomvi kwa wakulima na kugawanya wakulima, hatutakubali kama viongozi ya eneo hili.
Hawa wakulima ukiona hapa wako na madeni, na si ya madeni, si deni ile ambayo wamejitakia. Wanalima, wanachunga shamba yao, lakini hawapati maji kwa sababu maji haiteremki kufika hapa.
Hata uchaguzi unaoendelea hakuna kabila moja nachagua representative ya scheme. Inamaanisha kwamba kama wengine hawako, hata hiyo uchaguzi hatambuliwi.
Wakiwa wamejawa na ghadhabu, wakulima hawa wameapa kuandaa uchaguzi mwingine ili kuchagua viongozi wao watakaowasimamia kwa kuzingatia sheria zao wenyewe hadi watakapobuni sheria zitakazokubaliwa na wakulima wote.
Ndani ya uchaguzi ya leo sisi hatutakubali na hatutambui na hatutafanya kazi nao nini, kwa sababu election iwezi kuwa ya community moja. Sababu community moja leo wamekaa pale na minorities wachache, then hiyo election hiyo majina itatoka, sisi hatutakubaliana because sisi kama community hakuna watu wetu wameenda huko ama wenye wamekombea hiyo maviti.
Tutafanya lolote na hatutaki furugu, sisi ni watu wa kupenda amani. Ili tunaitisha serikali ni kwamba tunataka uchaguzi ya kila mtu anaridhika. Kabila wakulima wote wa Perkerra scheme wahusishwe na wakubali kwamba hiyo sheria, na wakitaka kufuruga tutafurugana vizuri sana.
Uchaguzi na uanzishwaji wa sheria mpya zinatarajiwa kudhibiti zaidi ya heka 50,000 za ardhi zilizoko chini ya mfumo wa Perkerra. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24.